Asalamu alaykum. Karibu. Taasisi zenu mzitazame upya, zina tija? Katibu mkuu na waziri, tuna tabia ya kuleta makabrasha kama haya, lakini mmetazamana katika hili kundi lote la watu walioko hapa, kila mtu ana taasisi yake. Kuna matrekta, kuna mbolea, kuna taasisi za utafiti nani. Tija ipo? Msipende kuandika madocument kama haya alafu basi. Tubadilike, tuondoke katika utaratibu wa kufanya kazi. Mwakani tunafanyaje? Tutayarishe budget. Budget inatayarishwa vile vile, ongeza 10% tu. Ongeza 10% hapa, ongeza 10% hapa, ongeza. Wale wafanyaji wa budget, maafisa mipango hawa hata hawapati shida. Wanaenda tu wanachukua ya mwaka jana ikoje, ongeza. Mwaka huu tumeambiwaje budget shilingi isipande sana, basi weka zile zile. Basi hii sio uendeshaji wa nchi. Tukifanya namna hii hatuendi popote. Tutakuwa tuna wizara la kilimo hili lina wafanyakazi 4000, 2400, lakini hakuna tija hata sehemu moja.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipokutana na uongozi wa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo pamoja na watendaji wa ofisi hiyo, ikiwa ni utekelezaji wa maagizo aliyoyatoa kwa mawaziri na makatibu wakuu wakati alipowaapisha. Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa kilimo kinachofanyika hivi sasa bado hakijawa na faida kwa wakulima na hata kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Turudi nyuma, tubadilike, tujipime. Ndo maneno yangu, my message today here, tujipime. Taasisi hizi kama hazina faida zisiwepo, ni bora kuliko tunajigamba tuna taasisi ya kilimo na mifugo. Wamefanyaje? Wamezidisha kilimo chetu kwa kiasilimia ngapi? Wamewaondoa wakulima wetu kwenye umaskini kwa asilimia ngapi? Hakuna vipimo hivyo, mradi taasisi ipo basi.
Mapema, Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, Mariam Abdallah Sadala akaeleza lengo kuu la wizara hiyo ambayo ni kufanya mageuzi katika sekta ya kilimo kuwa cha kisasa.
Lengo kuu la wizara ni kufanya mageuzi katika sekta ya kilimo kuwa cha kisasa, jumuishi na chenye ushindani ambacho kitachangia sekta ya viwanda na utalii ili kuleta tija na maisha bora kwa wananchi. Mheshimiwa, sekta ya kilimo inajumuisha sekta ndogo za mazao, misitu na mifugo na inaendelea kuwa mhimili mkuu wa uchumi wa Zanzibar na kutoa mchango wa moja kwa moja katika kujikimu kimaisha.
Ameongeza kuwa wizara kwa kushirikiana na Kamisheni ya Ardhi inaendelea na upimaji wa mashamba ya eka 3,730 ya mikarafuu kisiwani Pemba kwa ajili ya kuwapatia wananchi walioyaomba, ambapo tayari mashamba 169 yameshapimwa.